Mama mmoja ambaye ametambulika kwa jina la Eliamulika wife of Emmanuel au Ali maarufu akijulikana kwa Sarakikya, mwenye umri wa miaka 79, yeye ni mkulima na mkazi wa Sakila Chini, aliuawa kikatili kwa kukatwa na shoka maeneo ya shingoni. Shingo yake ilikatwa ikatenganishwa na kiwiliwili. Baadaye pia mguu wake wa kulia ulikatwa ukatenganishwa na kiwiliwili, na kisha mguu wake wa kushoto pia ulikatwa ukatenganishwa na kiwiliwili. Na maana mkono wa mguu wa kulia pembeni, mguu wa kushoto pembeni, kichwa pembeni. Tukio hili la kusikitisha na ambalo kwa hakika limeleta majonzi makubwa katika wanafamilia, majirani, kijiji na mkoa kwa ujumla, lilifanywa na mtoto wake wa kuzaa aitwaye Daniel Emmanuel. Mtoto wake huyu ana umri wa miaka 32, ni Mmeru na mkazi wa Sakila Chini. Mara baada ya mtoto huyu kufanya kitendo hiki cha kikatili na kilicholeta majonzi makubwa, jeshi la polisi lilipata taarifa kuhusiana na tukio hilo, na kwa kutumia askari wake wakakamavu wasioogopa, wenye kupigania uhai wa watu, mara moja walifika eneo la tukio. Majirani waliokuwa eneo lile na watu waliokuwa eneo lile walipokuwa wakifika, walimkuta kijana huyu baada ya kufanya kitendo kile ambacho alitumia shoka hili, kata kichwa, kata mguu, akakata mguu. Baadaye alichukua kikombe hiki ambacho unaona kimejaa damu, hii ni damu ya binadamu, akakinga kwenye shingo ya mama yake mzazi, damu zikawa zinavuja zinaingia katika kikombe hiki, anakunywa. Baadaye alipokata mguu wa kulia akakinga damu akanywa. Baadaye akakata mguu wa kushoto akakinga damu akanywa. Raia waliona kitendo hiki hawakuamini kama ni binadamu anayefanya kitendo hiki, walikimbia wakaogopa. Lakini askari wetu baada ya kufika pale, mtu huyu alijaribu kukimbia kutoka eneo la tukio, lakini kwa ujasiri mkubwa alidhibitiwa, akakamatwa na yuko mahabusu. Chanzo cha tukio hili la kusikitisha, bado jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Lakini hata hivyo, taarifa za awali zinaonyesha kwamba mtuhumiwa huwa anasumbuliwa na magonjwa ya akili. Lakini naomba niliweke wazi, kusumbuliwa na magonjwa ya akili kitabibu ni tofauti na kusumbuliwa na magonjwa ya akili kisheria. Kwa mfano, katika tukio hili, pamoja na kwamba habari nasema alikuwa na ugonjwa wa akili, tunajiuliza ni vipi aliweza kufanya maandalizi kwa kuandaa shoka hili? Kwa nini aliliandaa mapema kabla? Na ushahidi. Lakini la pili, ni vipi alitafuta mazingira rafiki kwa kitendo chake, yani alihakikisha kwamba hakuna mtu yeyote. Lakini la tatu, kama kweli alikuwa ni mgonjwa wa akili kiasi hicho, ni vipi alipoona kile kikosi kabambe kikienda eneo la tukio akajaribu kukimbia? Why? Lakini la mwisho, baada ya kumkamata RCO ambaye aliwahi sana kufika kwenye tukio, Kamishna Kingai, Kutaka kufanya mahojiano, amekataa, anasema sasa hivi siwezi kuongea lolote. Nimemwagiza rasio wangu mahiri kufanya uchunguzi wa kina akishirikiana na madaktari bingwa wataalamu wa psychiatric kutoka kwenye hospitali zetu kubwa kuchunguza kama kweli ana magonjwa ya akili ama hana. Lakini naomba nitoe wito, na huu wito nautoa kwa dhati kwa wananchi wote. Iwapo nyumbani kwako unaishi na mgonjwa mwenye matatizo ya akili, msilichukulie tu kwamba ni jambo la kawaida. Naomba mumpeleke kwenye hospitali. Tuna hospitali maalum za kutibu watu wenye magonjwa ya akili. Tuna Muhimbili pamoja na Mirembe kule Dodoma. Au kama hamwezi kuwapeleka kule, waleteni polisi, sisi tutawazuia na tunajua pa kuwapeleka, na kuwapeleka ni bure, hamchajiwi kitu chochote, kuliko kakaa na mtu mwenye matatizo ya akili akaleta madhara makubwa ambayo kwa kweli yameleta majonzi makubwa na ya kusikitisha. Nimehoji wananchi pale, wanasema tukio hili litabaki katika akili zao kwa muda mrefu.